Kutana na vita. Saa yenyewe vita zinakuwa za mingi, unasema ngoja niende kuomba. Hivi hapa ukauliza watu wenyewe walikuya ombea safari yao ya kwenda mbinguni. Utaenezi kuona mmoja hapo wawili, saa zingine na mmoja hatutamupata. Watu wamesahau, watu wako wanawaza kama hii nchi ilishaka kuwa nchi yao. Lakini ninakutangazia kama hii ni nchi ya watu. Sie tuko wageni, tuko wapita njia. Ingawa tunazipitia vita, ni sabuni ya kutunoa. Njoo mafuta ya Mkristo kusudi tuende tufike kwenye tuliahidiwa. Hapa haiko kwetu. Tuko tunaenda, tuko tunaenda, lakini sijue kama munjia msafari unajitayarisha namna gani. Sijui. Eske uko nakumbuka kama uko naenda? Eske uko nakumbuka kama kuna mapatano yenye uko nayo pamoja na mwenye atarudi?
Mzuri. Uko unajua kama havijakuwa usiku. Ingali mu ma 14, ungali mu makenze, ungali mu maseze, lakini usiku haijafika. Siku usiku itafika na marafiki wataenda. Usiku ikifika unaachaka na nguna kutana panya zilikula. Usiku ikifika oh, vinajiletaka, lakini
Naenda. Baba yake hangekuwa kule kama natuambia kama naenda kututayarishia, lakini kesho atarudia, atarudia kutuchukua mahali alipo, na sie twende tuketi pamoja naye. Sasa unajitayarisha basi. Mbona alisemaka sema atakuyaka sawa mwizi? Mbona hata kwa miaka sema ni kesho au ni mwezi fulani au mwaka fulani? Sasa akikuya vitakuwa je? Wewe akakuya saa hii inaweza kuwa kwako. Akose unajitayarisha mzuri. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijue unajiuliza juu ya hii safari. Sijue uko unajipanga ae. Eske uko magambo ya benye hakili au uko mjinga?
munipi wakafikiri na vya mbinguni watapata vya bure. Wanaweza kukusaidia kupata msaada wa kudunia, lakini kwenda mbinguni utajipigana nako. Amen, amen. Amen. Baliko balishazoea munipe na mimi na mimi munipe, bakawaza na mafuta ya mbinguni banairombaka. Banaweza kupatia unga, banakupatia mafuta ya kupiga viazi, lakini mafuta ya mbingu haiombe wake. Unajitafutia kawe peke na unanunua, haiko ya bure, inaomba kujitoa. Unatoa vyako upate ile mafuta, unatoa vyako. Amen. Amen. Hiyo mafuta ya mbinguni. Ona watu tano. Watu tano ni
Sa amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa majina yangu ni Tuyisenge Denise. Kama walisema ni Mama Diane. Diane ni grade yenye Mungu alinipatia. Lakini majina ni Tuyisenge Denise. Mungu akanibariki nikakuwa Mama Diane. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nawaza ile inatosha. Hizi ni habari za wanawali 10. Aseme walienda kumungojea bwana harusi. Wakaenda na taa zao, ikakuwa lazima baende na mafuta. Bakangoya bwana harusi. Bakangoya tangu asubuhi mpaka magharibi, bwana harusi hakuye. Bakalala bukakucha, bwana harusi hakuye. Kesho banashinda, bwana harusi haiko. Bunaingia wakasema hapana. Maana jua na kawia na tulishachoka, ifo tulale tusinzie. Lakini mwao wa wanawali 10, aseme watano walikuwa wenye akili, lakini wengine watano walikuwa wajinga, bapumbavu. Abo balijitayarishaka bakaweka mafuta ndani ya taa zao, lakini hawakutia mafuta ya reserve pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pengine hapo bakasema hapana, inawezekana huyu bwana anawezi kukawa. Hii mafuta ya mutala inaisha. Kumbe acha tuweke na yengine ya pembeni ya reserve. Tuchunge sababu hatujue ni muda gani bwana harusi atafikia. Aseme benye akili bakaweka.
Lakini wengine hapo wakaona kama inatosha. Aseme bakachunga wakati alikao, bakalala busingizi, bakasinzia. Lakini busiku kukakuwa kelele. Bakasema bwana harusi anakuya, mulamuke sasa twende tumuraki. Balilamuka, benye balikuwa tayari banawasha tala zinawaka, lakini wengine bako banawasha zinazimika. Bakasema hapana, make tulombe wenzetu, mnawezi tusaidia, mtupatie kumafuta, mbona sie mafuta yetu imekuwa kidogo, tala zetu zinaanza kuzimika. Bwana Yesu asifiwe. Sikia gisi balibajibiaka, balibambiaka sie mafuta yetu ni ya kidogo, haiwezi kutosha, sababu kuipata ilituchokeshaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mafuta kuipata vilituchokesha na ni ya kidogo, yawezekana tunaweza kuwapatia tena kasaa kadogo na sina tuishia. Sasa na nyie mwende mjiuzie. Aseme bakaenda kuuza, lakini wakati tu walitoka, bwana harusi naye tayari akakuya. Wenye walikuwa tayari, aseme wakaingia pamoja na bwana harusi pale pale, mlango wakaifunga, hawakungoyeshaka, bakafunga. Balishafunga tu, wengine nabo banarudia, banakuya banaanza kupiga hodi, bakabambia hatubajue, muko munakuya aye, munatoka wapi? Mbona munakuya nyuma ya wakati? Oh, haleluya.
Amena.
Nipenda leo tuongee neno la Mungu yenye natuambia seme tumefika wakati ya usiku, usiku wa manane. Tunafika ndani ya usiku na tunafika mwakati yenye watu wanalala, watu wanasinzia. Lakini unawezi kujiuliza, ingawa unasinzia, unasinzia na nini? Haleluya. Leo ukiona mzuri, unachunguza bia, unaweza kutana watu wanalala, watu wanasinzia na wanasahau, watu hawakumbuke tena kama bwana harusi atafika. Habajue kabisa. Ijapokuwa wakati alienda alisema sema ninaenda, lakini nitarudi, nitakuja kuwachukua mahali niko na nyie mtakaa kule. Haleluya. Sasa mwi wakati watu yote wameona kama bwana harusi amekawia. Kila mtu yuko nasema kwenye nilizaliwaka nikaanza kuwa na akili, na wako wanasema seme bwana harusi atakuyaka. Mama yangu walikuwa wanasemaka seme hizi ni siku za mwisho. Sasa mbona kwenye walisemeka atakuyaka atakuyaka, huyu bwana mwenye alisemaka atakuyaka iko wapi? Wengine wanasema ni vile, na wengine wanasema mwisho ya mtu ni kukufa. Lakini nimekuja kukutangazia kama tayari bwana harusi yuko mlangoni. Oh, haleluya. Bwana harusi yuko mlangoni. Sijue kama utakuwa muupande gani, kama utakuwa mwenye akili, kama uko mpumbavu, sijue. Kama uko unajitayarisha aye, kama uko na mafuta ya mutala tu, tena mafuta ya mutala iko inaenda inaisha mbio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu leo shetani amesimama sana, anapiga watu vita, sababu anajua kwenye tuko tunaenda. Njoo kwa maana iko nafanya mbinu zote kusudi akaushe mafuta ya msafiri. Oh, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Sijui kama mtabisikia mzuri. Inalomba Mkristo msafiri wa kwenda mbinguni atie ndani ya taa yake mafuta, lakini akuwe na mafuta ya pembeni ya reserve yenye itamsaidia katika safari ndani ya usiku wa manane, kwenye hakuna tena kwa kuuzia mafuta. Usiku basi utaenda kwa nani jua kuuzishe mafuta? Huku najitayarisha huko kumstari bwana harusi anakuya, basi njoo utaenda uza mafuta, si utakutana tu bwana harusi alishaingia na mwenye iko tayari. Oh, haleluya.
Amena.
Tumefika msiku zenye watu wanasinzia, nyakati za usiku wa manane, katikati ya usiku ndio kwenye tunafika. Sasa ungelijiuliza niko ninajitayarisha namna gani? Tumefika wakati yenye watu hawaogope dhambi.
Kila mtu hajue kwenye iko naenda, hajue na kwenye iko natoka. Tumefika muwakati yenye kila mtu iko nasema ni amani, ni amani. Hakuna kibaya, ni amani. Oh, haleluya. Munyarwanda yeye alisemaka seme ngo bazaba bavuga ngo ni amahoro, ni amahoro, nta kibi kiriho, ngo niho umukwe azahera ko aze. Wakati yenye watu wako nasema ni amani, ni amani, hakuna shida kabisa. Leo ni amani, ni maendeleo, ni wakati ya kutafuta pesa. Batu ego kutafuta pesa ni ya maana, lakini tujue kama tuko wageni na wasafiri, sababu Yesu wa mitume walimuuliza, wakamuuliza, sie wenyewe tuliachaka vyote tukakufuata, tutapataka nini? Akawambia, wakati mtakuwa mungali hapa kudunia mtapata mara 100, lakini na ufalme wa mbinguni. Ni kusema mara 100 kweli ni lazima tuitafute, lakini tukumbuke kama tuko wapita njia, tuko tunaenda. Kuna wakati itatimia, kama ni usiku siyuwe, kama ni mchana siyuwe, lakini bwana harusi atarudi kumchukua bibi harusi. Sijue sasa kama takuta mnajitayarisha namna gani. Oh, haleluya. Haleluya. Siku moja mavuno yataisha
Kabisa baada ya
Watu wote
wa Mungu wafikapo mbinguni tutakaa pamoja naye. Wataimba kabisa kwa sauti ya Mungu,
Mwimbaji anasema mahubiri na nyimbo siku yenyewe itasimamaka. Wewe mwenyewe ulikatalaka neno nzuri la Mungu, utakaa wapi? Wewe mwenyewe leo bako banahubiri, banakwambia Yesu anakuja, hautabisikia na hautabipatia nguvu. Banakuuliza utakuwa wapi? Lakini banasema makapi yote yatatupwa motoni. Sasa wewe rafiki yangu utakuwaka wapi? Gisa aliendaka alisemaka njo gisa tarudiaka, atakuyaka sawa mwizi, hata anzaka kutayarisha, hata kwa miaka sema kesho nitakuya. Hapana, tunaweza kuwa tuko hapa, Yesu anakuja. Tunaweza kuwa tuko mumusingizi usiku, Yesu anakuja. Lakini uliza na kuuliza, ile siku utakuwaka wapi?
Eske unajitayarisha zia usingizi ya kutotoka ndani ya usingizi? Abantu barasinziriye, nta nubwo abantu bakirota ko Yesu azaza. Watu wanasahau kama ni wageni na wasafiri katika dunia hii ya shida. Yesu alisema kasema tutafute ufalme wa mbinguni, alafu mambo yengine yote ni nyongezo. Lakini shida yenye iko, kila mtu leo iko anapigania kupata nyongezo kabla hajauza. Lakini neno linatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, alafu ile mambo yengine yote ni nyongezo. Tusimuujishe Yesu kwa ajili ya maisha. Tusipoteze wakati, maana wakati inaisha. Haleluya.
Amen.
Tusipiganie nyongezo. Na japokuwa hatuyauza, hatuna kitu, lakini tunapigania nyongezo. Tupiganie sana ufalme wa mbinguni, sababu bwana harusi iko tayari mlangoni, iko napiga hodi. Mwenye iko tayari anakubali kumfungulia, ataingia. Lakini mwenye haiko tayari, sijua mwimbaji anamuuliza ile siku sasa, wewe utakuwaka wapi? Mbona tunafika musiku wa manane? Mbona tunafika mu wakati yenye kila mtu analala usingizi? Leo kila mtu yuko anaenda kwa maombi ni sababu amekutana na vita. Sasa yenye vita zinakuwa za mingi, unasema ngoja niende kuomba. Hivi hapa ukauliza watu wenyewe walikuya ombea safari yao ya kwenda mbinguni. Utaenezi kuona mmoja hapo wawili, saa zingine na mmoja hatutamupata. Watu wamesahau, watu wako wanawaza kama hii nchi ilishaka kuwa nchi yao. Lakini ninakutangazia kama hii ni nchi ya watu. Sie tuko wageni, tuko wapita njia. Ingawa tunazipitia vita, ni sabuni ya kutunoa. Njoo mafuta ya Mkristo kusudi tuende tufike kwenye tuliahidiwa. Hapa haiko kwetu. Tuko tunaenda, tuko tunaenda, lakini sijue kama munjia msafari unajitayarisha namna gani. Sijui. Eske uko nakumbuka kama uko naenda? Eske uko nakumbuka kama kuna mapatano yenye uko nayo pamoja na mwenye atarudi kukuchukua? Wakati unalala unakumbukaka kama unamuile usiku anawezi kuya. Mbona ingawa parapanda haiwezi kulia na kifo kinawezi kukulalua. Sasa kikakuya saa hii, eske uko tayari kumulaki bwana harusi? Ni ulizo kwako na ni ulizo kwangu. Unajitayarisha je katika hii safari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona unaenda unashindwa? Wakati unakutana na vita unaona kama mbingu zimekusahau. Mbona Yesu naye alikutana na magumu, akakutana na matatizo, akapigwa, akadharauliwa, akavalishwa buchi. Kama ni njala, njala naijua. Hatutamletea kama sababu. Hautamwambia akaseme juu nilikuwa kama maskini, juu nilikuwa sina nguo za kwenda nazo kukanisa, nilikuwa naendaka na nguo moja bananicheka. Vile hautamwambiaka juu yeye hakushanjaka nguo. Alikuyaka na vazi moja na kaenda ni ile ile tu. Hautamwambia akaseme mie nilikuwa kama mpangai, njoo vile mie nilikuwa na bezoni jenge materiali kaikosa. Yeye atakwambia mie miaka 13 nilimalizaka kudunia. Nilikuwa nafanyaka injili magharibi mimi napanda kumulima. Atakuulizaka nyumba ya wapi yenye nilijengaka? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama utamwambia njala atakwambia njala mimi naijua. Alipima enda pamoja na wanafunzi wake, njala ikaluma wakakata mtama ya watu wakapekenya. Silikuwa njala. Alifikaka wakati ya kulaani muti ni sababu ilikuwa njala. Utamwambia nini yenye hakuonaka? Utamwambia sema balinitetaka, yeye anakwambia mimi balinitetaka zaidi. Yeye alikuyaka kutuonesha kama njia ya mateso njoo njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini alikwambiaka kama anaenda, baba yake hangekuwa kule kama anatuambia kama anaenda kututayarishia, lakini kesho atarudia kutuchukua mahali alipo, na sie twende tuketi pamoja naye.
Amen.
Sasa unajitayarisha basi. Mbona alisemaka sema atakuyaka sawa mwizi? Mbona hata kwa miaka sema ni kesho au ni mwezi fulani au mwaka fulani? Sasa akikuya vitakuwa je? Wewe akakuya saa hii inaweza kuwa kwako. Akose unajitayarisha mzuri. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijue unajiuliza juu ya hii safari. Sijue uko unajipanga ae. Eske uko mgambo ya benye hakili au uko mjinga? Unaenda. Baba yake hangekuwa.
Kuwa kule kama natuambia kama naenda kututayarishia, lakini kesho atarudia kutuchukua mahali alipo, na sie twende tuketi pamoja naye.
Amen.
Sasa unajitayarisha basi. Mbona alisemaka sema atakuyaka sawa mwizi? Mbona hata kwa miaka sema ni kesho au ni mwezi fulani au mwaka fulani? Sasa akikuya vitakuwa je? Wewe akakuya saa hii inaweza kuwa kwako. Akose unajitayarisha mzuri. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijue unajiuliza juu ya hii safari. Sijue uko unajipanga ae. Eske uko mgambo ya benye hakili au uko mjinga? Unajua kujitayarisha mzuri basi. Vifaa vya safari vyote unavijitayarisha. Hawezi kuhayarika pale mbele. Mbona alisemaka seme wenye watamuonaka ni wenye waliweza kufua vazi zao ndani ya damu yake. Eske unaviwezaka? Unakutana unaanguka muzamu na yua kama ulianguka muzamu unajua kutengeneza. Chenye kinamwezesha Mkristo hii safari ni kutengeneza asubuhi na magharibi, mchana na usiku. Sababu kwenye tunaishi njo kwenye kuko kiti cha shetani. Asubuhi na magharibi anatuchafulaka. Yeye kazi yake ni kutuchonganisha na Mungu. Sababu kwenye tuko tunaenda na pajua alipaishi miaka mingi. Sasa ninazoea kuambia watu waseme tuko mabanda yake. Kwenye tuko tunaenda nyumba yake njoo tuko tunaenda ndani. Sasa yeye iko anafanya iwezekanavyo atutenge pamoja na bwana harusi. Ndio maana inatubidi na siye kuzitia nguvu, kujitia moyo, kuomba sana Mungu atupatie akili ya kuelewa sana juu ya hii safari. Kama uko munjia unaona tu vitu vinakufundisha, unajua unasema hizi ni siku za mwisho. Huku unaviona lakini dalili hauku unaziona. Kule nje sasa uko naenda hauku unaziona. Eske gisu ni kuwa mwaka jana njoo gisi uko naona vitu viko leo. Vitu viko vinaenda vinabadilika asubuhi na magharibi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaona watu walishakuwa na akili ya kuvuka kipimo. Mtu anakuonesha kama kwenda na navara buche njoo ya maana kabisa. Make ni akili yenye inavuka, sababu Yesu alisema akasema siku za mwisho akili itakuwa ya mingi. Sasa akili ilishakuwa ya mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakuuliza unajitayarisha namna gani? Mbona tunafika usiku wa manane? Mbona na saa hii unaweza kusikia kelele kama bwana harusi anarudi? Eske naweza kukutana ndani ya tala yako mko mafuta? Ile magumu nakutana nayo haiyakausha mafuta yako. Mungu wetu tuhurumie sana. Unajitayarisha ndani ya usiku wa manane? Mbona tunafika ndani ya usiku wa manane? Unajitayarisha namna gani? Ni ulizo. Ni ulizo. Mchana wa leo neno la Mungu linakutangazia kama tunafika usiku wa manane kwenye Yesu anawezi kurudi na saa hii. Tunafika mwakati yenye watu hawapendi kusikia mahubiri ya kuwaelekeza. Watu wanapenda wasikie wenye vinafurahisha masikio yao. Ukisema tu juu ya safari au unasema juu ya dhambi, mwanadamu hata kusikia vizuri, sababu wanajua Yesu hata kuyaka. Lakini Yesu iko kumulango, anakuja na ujira wake mikononi. Chenye kinamuleta ni kulipa kila mtu kulingana na kazi zake, kulingana na matendo. Ulitenda matendo yako namna gani? Akikuya utalipwa nini? Mbona makapi yatatupwa motoni? Wewe utakuwaka wapi? Utakuwa makapi, utakuwa ngano? Uko nini katikati ya vile viwili? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamutanisikia mzuri, lakini mtanisamehe. Ninajua kama tuko hapa ni sababu tuko wageni na wasafiri wa kwenda mbinguni. Dunia hii haiko kwetu. Tuko tunaenda, tuko wapita njia. Kesho na kesho yake hatutakuwa hapa. Njoo kwa maana uko naona dunia inakukatala sana. Ilisha kupima ikakutana uko mgeni. Ikakutana hauko mwenye nchi. Njoo kwa maana bageni hawapendwake mwinchi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamuonake bageni wenye wako Mkongo basi. Nasikia sema huyu mtu ni wafasi fulani. Ni wafasi fulani, hawatampatia samani. Make wanamdharau tu. Juu nchi haiko yake. Sasa wewe uko unapenda kuwa mwenye nchi na japo haiko nchi yako. Si Bwana wako alikwambia kama naenda lakini atarudi. Akuchukua kwenye iko. Njoo kwenye utakuwa. Ni kuvuga ko nta gakondo dufite hano. Hatuna Hapa tuko wageni, tuko wapita njia. Vita yenye tunapigana nayo ni sababu tuko tunapita, ni tuko tunapita. Wana wa Israeli katika safari yao, mnajua vita walipigana basi, walipigana vita vikali. Walifika fasi moja wakakosa mai, wakafika fasi nyingine wakakosa chakula. Ndani ya safari hawakushanja nguo, walikutana na wengine wakawapiganisha ndani ya safari, lakini kwa mwisho wenyewe waliamini na kuvumilia wakafika Kanaani. Lakini wenyewe walichoka, waliishiaka mujango. Hii vita yenyewe uko nakutana nayo, kama hauombe na kusimama kwa msimamo yako, unaweza bakia tu mujango, hauwezi fika Kanaani. Tuko tunaenda, siku ni za mwisho. Ninakutangazia kama na leo unaweza kusikia bwana harusi anarudi. Hata kesho unaweza sikia bwana harusi anakuya. Sasa akikuya atakukuta wapi? Nilikuwa nakwambia kama tuko msiku wa manane. Tupokee neno la Bwana.
Amen. Mungu apewe sifa sana. Usiku wa manane. Usiku wa manane. Wapumbafu na wahakili. Ninapendaka Wakristo wote wanajiitaka wahakili. Na mwenye aligombana jana anajiitaka muhakili. Na mwenye alichambana anajiitaka muhakili. Ukimwambia ni mpumbafu, pale anaenda kukushitaki. Lakini kila mtu anapasha kujiitika. Unapasha kujua we uko nani, uko muhakili, uko mpumbafu. Matendo ya mtu inamuonyeshaka kama ni muhakili ama mpumbafu. Matendo yako inaweza kwambia mimi niko mpumbafu, na unaambia Mungu nisaidie na mimi nikuwe muhakili, lakini leo niko mpumbafu. Walikuwa walishazoea kulomba kulomba lomba, munipe munipe, wakafikiri na vya mbinguni watapata vya bure. Wanaweza kukusaidia kupata msaada wa kudunia, lakini kwenda mbinguni utajipigana nalo. Amen, amen. Amen. Walikuwa walishazoea munipe na mimi na mimi munipe, bakawaza na mafuta ya mbinguni banairombaka. Banaweza kupatia unga, banakupatia mafuta ya kupiga viazi, lakini mafuta ya mbingu haiombe wake, unajitafutia kawe peke na unanunua, haiko ya bure, inaomba kujitoa. Unatoa vyako upate ile mafuta, unatoa vyako. Amen. Amen. Hiyo mafuta ya mbinguni. Ona watu tano, watu tano ni bamingi. Sa unagawa mara pili, nusu wapumbafu, ingine nusu wa hakili. Ni bamingi hu, lakini pole. Uko mwenye anakuja nyuma naye alishasinzia, huwezi ona. Basi afanye nini? Na amekuja tu saa hii, naye anafikia kuusingizi. Pole. Wakisema wahakili atasimama, tujikalie, watakupatia nafasi yako. Amen, amen. Amen. Mafuta usiku, usiku kama haijafika unaonaka watu ni wabuzimu, nawaza ni babie. Na usiku ni wakati wa majaribu yenye hakuna wa kukusaidia. Usiku hakuna wa kukulazima. Wakati wa majaribu hakuna mwenye atakulazima, pigana na vyako. Siku utakuwa unaona ungali na bakukusemesha mzuri, uku unajua kama havijakuwa usiku. Ingali mu ma 14, ungali mu 15, ungali mu 16, lakini usiku haijafika. Siku usiku itafika na marafiki wataenda. Usiku ikifika unaachaka na nguo unakutana panya zilikula. Usiku ikifika Oh, linajiletaka, lakini vumilia, ubaki na mafuta yako hata ni usiku wa manane. Usipoteze mafuta. Amen. Amen. Tunataka kuomba. Mwenye anajua alishapungukiwa na mafuta na ilitaisha, atasimama tumuombe. Na mwenye iliisha naye asimame. Na mwenye angali nayo ilikuwa inaomba naye asimame aongezee. Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mtakatifu mwenye rehema, e Bwana, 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 wewe uliyetuita, wewe unayekuwa na mpango mzuri juu ya maisha yetu. E Bwana, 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 uko Bwana wa majeshi, wewe ulituahidi kwamba siku moja utakuja kututwala, tubaki na wewe mahali upo Mungu, na sisi tubaki hapo. Utusaidie. Taa za wengi zimezimika, mafuta imepotea, mafuta imepotea, imeisha. E Bwana Yesu, amsha watu wako, amsha kanisa lako, mafuta ionekane. Bwana Yesu, mafuta ionekane, utusaidie, utusaidie. Na mwenye kuna mafuta kidogo muongezee. Bwana, Bwana, tunahitaji mafuta yako kwa jina la Yesu Kristo, amen.